Mengine. Yale mengine mwache tuongee, tusiende sana, sababu sisi hatutaki kamwe kupeana nafasi ya hawa kupata term nyingine kwa kutugawanya sisi. Ama namna gani? Mtupe nafasi. Unajua kujenga uhusiano inachukua muda, na hata nyinyi mnajua wazee wetu, hata mambo ya ndoa, kupanga uhusiano inachukua muda, na tunaendelea kwa safari hiyo. Mkituombea na mtuamini, mwishowe tutafika, kwa sababu mimi naelewa wazi Wakenya wanataka tuungane, tuwe pamoja, ama namna gani? Mnataka tuungane pamoja hivi? Basi nikitoka hata hapa Kuria, nikiongea na wale wenzangu wengine, nasema tuungane. Hiyo ndio injili Wakenya wanataka tufuate, na tukiwa hapo kutakuwa hivi na hivi, lakini ndugu yangu Kibagendi na wale wengine, wacha tu nipee tu nafasi kidogo nizungumze na wale wazee na wale wenzangu, tukikaa kwa room, ili sasa tuweke watu wetu wote pamoja. Ama namna gani? Namna hiyo, kwa sababu unajua hata wakati mwingine tukiwa na shida vile tuko nayo, kiongozi akizungumza, wakati mwingine inaweza kuwa hata ni ile uchungu tuko nayo kwa sababu ya vile tumegandamizwa na vile nchi yetu imeharibiwa. Kwa hivyo najua tunaweza kurekebisha, tunaweza kukaa pamoja, tuungane sisi wote pamoja. Mzee wetu Rigathi, mzee wetu Kalonzo Musyoka, ndugu yangu Sifuna na wale wengine Eugene Wamalwa, akina Peter Munya, akina Natembeya, zote tutaongea, Mama Martha Karua, wote tutazungumza. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutafika mahali ya kuweka nchi yetu mbele. Na kuna mawazo mengine mapya ambayo yanakuja tukienda, vile tunaweza kuweka nchi yetu pamoja. And we accept all those ideas because a foolish person is the only one who doesn't accept good ideas and new ideas. Na sisi si wajinga, tunakubali all these new ideas, new approaches, tukae sisi wote pamoja, tuweke nchi yetu pamoja ili tuende mbele tukiwa pamoja. Ya mwisho kabla sijaondoka, ninataka kuwaomba ndugu zangu kwa dhati. Mimi nawashukuru kwa mapenzi yenu na vile mmesema tutembee pamoja. Sasa hapa ni nyumbani, si mmesema hapa ni nyumbani? Na mimi nimekubali hapa ni nyumbani. Hakuna maneno ya mwaliko siku ingine. Mimi nitaingia hapa kwanza, secretary KNUT, ndiyo maneno tumepanga, tutakuwa pamoja from 28 na wakati mwingine. Unajua mtu ukienda kwenu unahitaji ruhusa? Uhitaji ruhusa. Na hata viongozi wenu wale wengine, niseme tu ukweli hapa, hata huyu mjumbe wenu hapa, huyu Mathias, si mnamjua? Huyu tulikuwa na yeye pamoja, nimekaa ni saa ingine namtumianga message namwambia, "Hero, watu wetu wote na wewe ni mtu wetu, tuko tumeingia Jubilee. Sasa wewe umeona unakaa pale kwa mahali watu wanavaa yellow. Kwa hivyo wewe, sisi familia yetu sasa siku hizi tunavaa red. Si utafute namna naye ukae hapa." Na kuna wazee hapa ambao nitazungumza nao na wengine, sababu tunataka amani katika Kuria hii na katika nchi yetu ya Kenya, bila vita, bila shida. Tuambiane polepole, tusemezane. Na hawa ndugu zangu, mimi nataka kukaa nao, tutembee nao pamoja, tuhakikishe kwamba tumefika mahali ya kupeleka watu wetu. Yule Ravasco ako wapi? Ameenda kwa uwanja. Nataka kuwauliza nyinyi, sababu nyinyi ni viongozi. That is the only permission I need from you. Nataka mnipee nafasi nyinyi viongozi wa Kuria, mimi nifanye kazi na hawa viongozi wa KNUT wakiongozwa na Ravasco yule. Mmenipea nafasi? Hebu weka mkono juu kama mmenipea nafasi. Sasa madam, si unaona nimepewa nafasi? Nifanye kazi na wewe na Ravasco na wale wengine, tupange sasa mambo ya Kuria hapa polepole vile tunaenda. Sisi ni watu wa amani, hatuna shida na mtu. Handshake.